Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauna, na kuishi kwingi ni kuona mingi. Misemo yote haya miwili imethibitika katika sheha ya shehia ya Kiboje Mkwajuni, ambapo takriban ya mbuzi 15 kuchinjwa na mwenye mbuzi kuachiwa vichwa pamoja na mafuko ya uzazi ya mbuzi, ambapo hivi karibuni mbuzi hao walitegemewa kuzaliwa. Mtazamaji wa VOP TV, moja kwa moja tukamsikilize balozi wa nyumba kumi ambapo ametokewa na mkasa wa mbuzi wake 15 kuchinjwa.
Suleiman Hamisi ni mkazi wa Kiboje Uwandani, na halafu ni balozi hapa kijijini kwangu, ni balozi wa nyumba kumi. Shanifahamu. Haya, na tukio lililotokea juzi usiku wa kuamkia jana. Kwanza kaamka mume wangu. Kuamka mume wangu akaenda kwenye mifugo yake. Mifugo yake ya ng'ombe anaweka iko pale. Kufika tu pale akalikuta mtoto yumo ndani ya fuko, yani mtoto wa mbuzi. Akajiuliza hichi ni kitu gani? Kwa bahati kutizama mbele, akaenda kaangalia vizuri. Hichi ni kitu gani? Kuangalia sasa, ngoja nikaangalia kwenye banda la mbuzi. Kwenda banda la mbuzi, anaona mbuzi wote hawapo, anaona matumbo matupu na wale mafuko ya watoto wamo ndani ya tumbo, mafuko ya nini? Ya mbuzi. Binafsi mbuzi watoto 7 na makoo yalochinjwa makoo 5. Kwa jumla wote ni makoo mambuzi wote ni 12. Shanifahamu? Kwa hiyo pale mie alipoona ile hali akaniita, mke wangu njoo. Nikaenda, nilipokwenda nikaiona ile hali, yani kwa kusema ile hafla kulifanya nilikuwa sijui nifanye kitu gani. Moja kwa moja nikachukua hatua ya kumpigia sheha simu. Nikampigia simu sheha akaja, alipokuja ndo kaliona ile tukio. Sasa kwa bahati na jirani yangu naye ile tukio ndo limemtokezea. Kwa bahati mimi nilikuwa sina habari kama yeye tukio limemtokezea. Nikaenda kule kwa jirani, kumbe na yeye tukio na yeye analo. Kwa bahati anakuja sheha anasema kwamba mimi ndo tukio la kwangu mie tu ndo anakuja nikute hiyo hali ya kwangu na kwa jirani yangu. Mwenzangu yeye ana mbuzi 10 walioteketea. Wamechinjwa wote, hajabakishwa hata mbuzi. Yani hata yule mbuzi wa kunyonya pia amechinjwa. Tukio hili kwa tunavyokisia kuanzia 7, 8, 9. Kwa sababu mimi baada ya kutokea tukio hilo tumempa taarifa sheha. Sheha akaja akatuambia kwamba kwa tukio hili itabidi muende polisi mkaeke ripoti, na tukaenda na polisi akaja akaona hali halisi ilivyo, mote vibanda viwili. Ushauri wangu mimi tuwe pamoja, wananchi wote tuwe pamoja, tushirikiane, tuweke ulinzi shirikishi. Tusimtegemee sheha au tusimtegemee polisi au nani. Sisi wenyewe wananchi tuwe kitu kichi kimoja, tushirikiane, tuweze ulinzi shirikishi, wala tusimtizame huyu dada, huyu shangazi, huyu mjomba. Liwe letu hili moja. Kwa sababu matokeo mengi yanakuwa saa nyingine tunaharibikiwa hivi, yule ni mwanangu, kwa hiyo hafanyi lolote. Shanifahamu? Na ndio maana tunakuwa tunaumia. Mtoto wa shangazi yangu simfanyi lolote, tunaliachia. Na maana kila siku majanga yanakuwa yanazidi, yanakuwa mengi. Na mahalifu hawezi kutoka mjini akaingia hapa Kiboje akasema naenda kwa Bitatu na kwa Bimosi. Atajuaje kama kwa Bitatu na kwa Bimosi kuna kibanda cha mbuzi? Na maana yule anakuwa na mwenyeji wake. Umenifahamu eh? Ehe. Ulinzi wetu si kubwa ni mbwa, sikufichi. Na sisi wenyewe tu kusema hizo. Na sisi wenyewe tu tukisikia kama kibuzi kinalia, hii tunatoka nje tunaenda kuwashughulikia, leo kuna nini? Pengine kajirimba au pengine anazaa, tunatoka nje usiku. Hiyo hakuwa na ishara hata moja. Yaani humo ndani hakutoka mtu kwenda chooni. Mna mtoto mdogo, si mchanga, mdogo, hakulia wala hakutamani kunyonya isipokuwa ni saa 10 za usiku ndo anaamka mtoto kunyonya. Ili litokomezwe. Tuwe kitu kimoja kwa sote, jamii nzima. Shanifahamu? Tushirikiane pamoja na sheha, tuweke ushiriki, tuweke ulinzi mkubwa, yani ndio tushirikiane kwa pamoja sote jamii. Ili nahisi tukishirikiana hili swala litatokomea.
Kwa upande wake sheha wa Kiboje Mkwajuni anaeleza baada ya kusikia tukio hili la mbuzi hao kuchinjwa.
Jina ni Mabruki Juma Hamisi, ni sheha wa shehia Kiboje Mkwajuni, wilaya ya Kati, jimbo la Uzini. Taarifa hii jana nimeipata kiasi kama saa 12 hivi na nusu kwa mwananchi wangu huyo, kwa mzee sheha, we huku sisi bwana tumepata tatizo huku. Nikamwambia haya, mbuzi wangu wote tumeamka weshachinjwa.
Nikaja hapa na nikashuhudia ni kweli mbuzi watano. Nilipokuja huyu sikumkuta, maana na mjumbe wangu yuko hapo anaishi. Kaenda kwa mjumbe na kwa mjumbe, kumbe naye vile vile kimbunga hiki kimepita kule, mbuzi 10 wamechinjwa nao. Tukaja pale tukatafakari kwa pamoja, tukawaambia, mimi nikamwambia hili tatizo hili ni kuliondoa, kuliondoa kwake kwanza kuzidisha ulinzi shirikishi. Hii kanda ya uwandani hii zamani tumegawa kwa zoni, ilikuwa kila mahala wana namba za simu, manake katika sheria yetu hii ina zoni 6. Yanapotokea mambo wanakuwa naambizana, wanakuwa wanajenga kwa pamoja. Lakini unajua hali za wananchi, jambo linaweza likawa ni neema ya wao wenyewe, lakini wakati mwingine wakawa wanalala. Sasa na hawa wizi waliokuja wanaofanya vitendo kama hivi, sio kuwa wao ni wakazi wa hapa, ila wale watoto wetu wa eneo hili, basi baadhi yao wengine ndio washiriki. Wanamuita mtu pengine kutoka Kitope au Mji Mkongwe mfano huo, basi wanakuja hapa ndo wanapeleka. Maanake kama hapa wametia doria hapa kwanza, wamejua tutakwenda kwa Bi Mosi, tutakwenda kwa Bi Tatu, wanazijua hapo wenyewe ishafanya. Na sijui wanakuwa wenyewe wanafanya nini, maanake wameingia ndani humu. Humu ni sawa sana nyumba hii wamevunja. Wakaingia humu wakawachinja mbuzi wale, na wale mbuzi walikuwa tayari washakuwa na viumbe vitoto vingine ndani ya tumbo. Kimoja wakakitupa pale na vingine vikawa hapo na matumbo. Pale niliposhafika, niliposhaliona tatizo hilo, nikamwambia la kwanza mwende kituoni mkaeke ripoti. Na wakasikia wakaenda huko, na mimi nikachukua hatua nyingine zile za kuwafahamisha viongozi wangu wengine. Ndio hatua mpaka hii leo imefikia hiyo. Na leo hii Mungu akijalia tuna kikao saa 9 hapo, na hili tutazidi kwenda kulizungumza. Serikali yetu inatutaka tufanye ulinzi shirikishi, kwa hiyo tuupe nguvu. Tuupe nguvu ulinzi shirikishi, na tumeletewa kila shehia kuna askari mmoja amepangwa ndani ya shehia ile, na wale tunashirikiana nao kwa kufanya nao kazi kwa pamoja, wao na sisi wanajamii wa pale wale husika ilivyo hivyo. Sasa vitendo hivi tuviwache, na wazee tuzidi kukaa na vijana wetu tuwaelimishe. Mimi ndani ya roho yangu siamini kuwa kama mtu anaweza kutoka Kitope huko akaja pamoja kwa moja akaja kuwachukua kama hakuna watu wanaoongoza kutoka hapa katika kijiji chetu. Hiyo ndio ufahamu wangu ninavyofahamu hivyo.
Kutoka hapa eneo la Kiboje Mkwajuni ni mimi Rayani Hamadi Faki, nyuma ya kamera Zuhura Salum. Kumbuka hizi ni ripoti za VOP TV. Fuatilia Sauti ya Watu, utapata kujua mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya jamii ambayo inayakumba na changamoto mbalimbali.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.